Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kukumbushe tu habari njema ni kutoka PMBet, kampuni bora kabisa ya kubashiri. Endelea kujiunga na familia ya mabingwa kwa kuandika pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wafalme ambao wanaishi kifalme. Nakwenda kuzungumza na mchambuzi wa habari za michezo nchini Tanzania, lakini pia ni CEO wa JKT Tanzania, ndugu Jemedari Kazumari Mtipa. Mambo ni mengi sana yametokea, ikiwa ni siku ya Jumapili tulivu kabisa kwenda kuzungumza naye. Tuambie nini mtazamo wako kwa kichi ambacho kinaendelea haswa katika mitandao ya kijamii. Kiongozi, heshima yako kwanza.
Mambo
Safi. Mambo yanaenda kwema kabisa.
fresh kabisa. Yeah.
Tuanze kwanza na kama CEO kidogo. Familia ya JKT ambao walipata majeruhi wachezaji tunatambua kipindi cha katikati hapa wanaendeleaje?
Wamesharudi mazoezini, wengi wanarudi mazoezini, mazoezi yameanza rasmi. Wao wako kambini, nafikiri kila kitu kinaenda sawa.
Maanake tutegemee baada ya hii international break wakarejea kwenye pitch, maanake JKT Tanzania tukaendelea kushuhudia.
Kuna mechi tarehe 24 na Tanzania Prison.
Yeah.
Yes.
Sawa. Bana, turudi sasa kwenye upande wa pili wa kiuchambuzi. Tunaona mijadala imekuwa ni mingi, lakini mjadala mkubwa ni Yanga Sports Club kurejea katika uwanja wa KMC, na tumeona na wewe ni miongoni mwa watu ambao uliposti kwamba watu wasibanane, Meja Jenerali ipo, kama kuna watu wanaweza kuja waje.
Kwangu mimi nafikiri sioni kama ni kitu cha ajabu kwa sababu hizo timu zote zinazocheza hapo ukiondoa KMC si hazina viwanja.
Yes.
Kwa hiyo watataka tu sehemu ambayo inafikika kirahisi. Kwa wao Chamazi nafikiri ilikuwa inafikika kwa tabu. Infrastructure ya kufika Chamazi ni shida, na pamoja na hayo mengine yanayozungumzwa zungumzwa, lakini ukweli ni kwamba Chamazi kumeshageuka mbali kwa sababu ya access ya viwanja ambavyo viko karibu. Isingekuwa KMC kungekuwa na Isamuhyo peke yake, maana yake wange opt kuja Isamuhyo kwa sababu ya namna ya kufikika tu. Haya mambo mengine sijui yanayozungumzwa huko mtandaoni sidhani kama ni kitu kikubwa sana, lakini unajua kuna wakati watu walikuwa wanasema Chamazi mbali. Wakati ule watu wote wanaishia uwanja wa Taifa, lakini mahitaji ya kwamba uwanja wa Taifa hautumiki katika nyakati tofauti tofauti, ule umbali wa Chamazi ukafa, akaonekana ni sehemu watu wanajivunia kabisa, wakataka kubadilisha na jina paitwa Yanga Complex na bla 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 bla, la kwa sababu unajua umasikini tena. Kwa hiyo ikaenda wote wakawa wanacheza kule, walikuwa wanacheza wote kule.
Ndio.
Mwingine tena baada ya kuona kuna KMC akaona kule sijui mara uchawi mara nini, maneno mengi yakazungumzwa, lakini kwa sababu kulikuwa na accessibility ya KMC. Sasa kukatokea yaliyotokea, lakini imekuja na wenyewe hao wengine wamehamia hapo. Story kwangu mimi sio hiyo. Story kanuni zinaruhusu.
Ndio. Kwako sasa ukitazama kanuni zinaruhusu, kwa sababu ukiangalia ni kama Yanga kupoteza mechi mbili ndio kumewafanya wao kutoka Chamazi.
Kanuni namba 9 inahusiana na uwanja inasemaje ili mtu ahame kiwanja kwenda kiwanja kingine? Ni kwamba mtu tu akiamua anaamua sasa bana mimi sitaki kiwanja hichi na kwenda kiwanja kingine. Kanuni inaruhusu hichi kinachotokea? Kanuni inataka kuwe na sababu ya msingi ya kikanuni ndipo ambapo mtu anahama kiwanja. Ipi sasa sababu hiyo? Hao jamaa wametangaza kuhamia huku. Huwezi kutangaza bila kuruhusiwa.
Yes.
Si ndio? Kama umetangaza bila kuruhusiwa maana yake kuna shida ipo hapo. Kwa hiyo ningetamani uwaulize board. Guys, hawa hapa mmewaruhusu. Lakini kanuni hii hapa inazungumzia kuwe na sababu maalum ya kikanuni ambayo inakufanya uhame. Sasa hii kanuni namba 9 iko wazi tu.
Kulikuwa pia na maneno kwamba kabla ya Yanga wenyewe kutangaza huenda wangekuja Meja Jenerali. Vipi, walishaleta maombi huko?
Haya mazungumzo tu.
Hawakuja wale.
Kutembea labda, lakini kuja kwa maana ya kuomba hawajawahi.
Kuomba. Hawajawahi.
Hawajawahi. Na nafasi ya tunayo sisi. Sisi tunacheza timu yetu wenyewe, tunacheza na timu ya vijana na timu ya wanawake. Kiwanja kipo, kinaweza kwenda kufanya mashindano ya chani ya mwezi wa pili. Kiko pale, hakina tabia yoyote.
Ni wao tu.
Yes, labda utakosa tu baadhi ya access ambazo labda ulizoea kwenye viwanja vingine. Kile kiwanja kiko kambini, utakuwa uta access wakati wa mechi. Ule muda ambao uko kikanuni wa kuingia we pale kwa kufanya mambo yako ya mechi utaruhusiwa, utapata tabia yote. Nje ya hapo pale ni sehemu ya kituo cha ulinzi. Kiwanja kiko ndani ya kambi ya jeshi 836 24/7.
Ulinzi ni masaa 24.
Sawa. Lakini Baba Jemedari, baada ya Yanga kupoteza kumekuwa na mambo mengi kuhusiana na kocha wa Young Africans Miguel Gamondi kwamba Yanga vikao ni vingi, kila mtu akizungumza la kwake. Kwako wewe, kwa jicho lako la kiuchambuzi, ni mechi 11 sasa hivi zimechezwa kwa baadhi ya timu. Ni mapema sana ama ni sawa Yanga kuachana na Gamondi kama kweli kinachozungumzwa ni kweli?
Unajua watu huwa wanachukulia kuachana na mwalimu kwenye sababu za kiwanjani peke yake, which is wrong. Unajua mimi nawaelewa wakati mwingine viongozi. Viongozi ndio wanaishi na mwalimu. Viongozi wanaishi na mwalimu kiwanjani na nje ya kiwanja. Kuna sababu zingine ziko nje ya kiwanja ambazo ni za kiutawala zaidi. Lakini mwalimu anayeshinda kila siku, unaendaje kuwaambia wananchi kwamba bwana tunamfukuza? Sio wataanza kukuuliza kwa sababu wananchi mwisho wao wa kumuelewa mwalimu ni kiwanjani. Lakini viongozi wanaishi na mwalimu nje ya kiwanja huko. Wao ndio wanajua discipline yake ikoje, wao ndio wanajua mkorofi kiasi gani, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo wao wanakuwa na timing kwamba tunamfukuzaje sasa.
Maana wanamtafutia
How do you go out na kuwaambia watu kwamba bwana tunamfukuza sasa? Na jana ameshinda mechi, juzi ameshinda mechi, kesho kutwa anashinda mechi, baada ya wiki ijayo anashinda mechi. How do you go out? Watu wanakiona nini kwake? Wanaona tu timu ikiperform, lakini inapokuwa na performance mbaya, inapokuwa inapoteza, that's the time sasa, plus kile ambacho kwa watu wanakidhani huko nje kwamba bana this does not go well, ndo time ya kuachana naye. Kwa hiyo mimi nikivyoona huo mjadala wa kuachana naye wala sikupata wasiwasi wowote, kwa sababu najua that's how maisha yalivyo. Ukiwa kiongozi unaishi na huyu mwalimu mbali na pale mashabiki na wanachama wanapopaona, lakini mashabiki na wanachama hao hao pamoja na timu inashinda, siku likija likiibuka bomu waje walisikie kwamba huyu kocha anayeshinda mechi ana tabia hizi, watawalaumu viongozi. Kwa viongozi kazi yao sio kutoka nje na kuwaambia huyu ana tabia mbaya. Kazi yao ni kutoka waka-act, baadaye mkilalamika kuna mikutano watawaambia we had this na huyu mwalimu, then we decided to call it off. Kwa hiyo mimi nawaelewa, sidhani kabisa, pamoja na mchango wa matatizo yaliyoko kiwanjani, I believe kuna jambo jingine ambalo liko nje ya kiwanja ndio ambalo linasaidia. Otherwise wangeweza hata kusustain wakafungwa hata mechi 5, lakini bado wakasema huyu ni mwalimu ambaye tunaweza kwenda naye. Walimu, wachezaji hao wanakwenda kwenye international break, wanakwenda kukutana na makocha tofauti na wana mbinu tofauti. Si wana cope. How long does it take for a professional player kucope kwenye mbinu? Young Africans wana professional players. Mwalimu mpya ni wiki moja tu. Nataka kufanya hivi iwe hivi iwe hivi. Hakuna mbinu ambazo zinaanzishwa leo duniani. Ni katika 352 hii mimi nataka hapa tufanye hivi. Si 442 hapa tufanye hivi. 433 hapa tufanye hivi. Hapa badala kuna mtu alikuwa anafanya hivi tufanye hivi. Doesn't take long. Watu wana cope kwa sababu wa indie kazi yao, hawa ni professionals. In a week time, 10 days wanakwenda. This time kuna kwenda na break ya siku 10, wakirudi wanakuwa na siku kama 6 hivi za kwenda kukutana na hiyo mechi, na iko hapa hapa. Kama wanakuwa na mwalimu mpya they can make it. Siwezi kuiona kama hiyo ni sababu. Yes, kuna adaptation period ya mwalimu mpya ku adapt na wachezaji, lakini 2 weeks is okay.
Kwa hiyo ni kama sasa ikatokea Young Africans wakaachana na Miguel Gamondi, ni wazi sasa tutegemee kuiona Yanga nyingine ya tofauti, maanake baadhi ya wachezaji wengine kuja kwenye mfumo kuweza kumuonesha mwalimu.
Siku zote mabadiliko yanakuwa na changamoto zake. Yeah, zingine zinakuwa chanya, zingine zinakuwa hasi, lakini pia ndo wakati ambapo wachezaji wanaonyesha walimu walichokuwa nacho, mwalimu mpya, kila mtu anajitahidi kuonyesha ubora. Ndio time mwalimu mwingine anaweza hayo mabadiliko yakachukua watu wengine wakaingia kwenye timu ambao wote ni wachezaji wa Young Africa, as long as a copy wa wachezaji kutoka sehemu nyingine it's okay, kwa sababu leo ulikuwa unacheza, atakuja mtu mwingine atacheza badala yako, timu ikipata mafanikio it's well and good.
Tumeona nyakati tofauti, manake baada ya kufungwa kumeibuka mambo mengi, na ndipo ambapo timu inapopoteza kuna kuwa na mijadala mingi, kila mtu akitoa mtazamo wake. Mwalimu kwa nini amtumii beki asilia namba 2 wa Yanga Kibwana Shomari, amekuwa akifanya mabadiliko. Kwako wewe unalitazamaje?
Mwalimu ndo mwenye timu na ndo mwenye maamuzi. Anapokosea katika engo ya makocha, inatakiwa sisi makocha tu, yani huwezi kumjaji kabla hujamuuliza kwamba bana ulikuwa unafikiria nini kwenye jambo hili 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 hili. Akikwambia ndo unaweza kumrekebisha. Mbona sasa kama ni hivyo ingekuwa hivi ingekuwa hivi, mnajadiliana. Lakini kama mchambuzi tunazungumza tu kuendana na Labda system unataka kutumia inahitaji beki asilia, inahitaji nini? Mbona tuna beki huyu yuko hapa? Lakini hebu jiulize kama Nkane angecheza na akafanikiwa, nani angemkumbuka Kibwana? Si tungekuwa tunasema tu kwamba mwalimu bwana amefanikiwa sana. Kwani kuna wachezaji wangapi ambao wamebadilishwa position zao na wakafanikiwa na maisha yakaendelea? Kuna kwenye modern football kuna inverted fullbacks wanaingia ndani, anataka kucheza, unamhitaji mtu ambaye ataweza kuifanya hiyo kazi. Kama ndo Gamondi ameamua kumtumia kwa misingi hiyo, alafu wewe unamtaka acheze fullback ya zamani ya kina Kajole, sasa anaweza wapi? Ya anamtaka huyo mtu anayemtaka kwamba bwana ingia ndani hapa nisaidie, cheza pale, control hapa, ukiapa utapiga pass. Wewe unataka fullback asilia kama Ken Mkapa, sasa utaweza wapi? Mpira umebadilika brother.
Yes.
Kwani Kibwana hii mimi nashangaa sana hii habari ya Kibwana. Inaanzaje yani? Inaanza kwa sababu anacheza Nkane.
Watu wanazungumza.
Kabla ya kucheza Nkane alikuwa anacheza namba ngapi Kibwana?
Wanacheza.
Kwa muda gani? Mbona hakukuwa na hayo maneno? Si mngemwambia tangu wakati huo kwamba bana hebu toka hapo kacheza timu nyingine. Yaani leo anapocheza Nkane ndio inaonekana tena kacheza mechi ngapi Nkane? Si hicho tu. Kama nyinyi mko mnampenda Mbwana, muambieni tangu huko kwamba bana unapotea, kwa sababu nafasi yake ya kucheza huwa haipo, walau hata Kibabage anapata nafasi ya kucheza. Sasa kama tulikuwa tunampenda kweli na tunataka hiyo thamani tunayoisema, kwani tusimwambie tangu huko? Kisa leo anacheza Mtanzania mwingine, kwani hawezi kucheza Nkane? Akacheza na akaja kuwa fullback wa national team. Basi mi kwangu as long as yao wote wa Tanzania, yule anaye perform ataisaidia national team, let's go. Kama nyinyi sisi tulikuwa tunampenda sana huyu, tungemwambia tangu awali bana, hii shughuli ishakuwa ngumu. Nyinyi mko tu mnamwandikaga tu, mkiweka picha yake kazini kwa Kibwana kuna kazi. That's it. Mnamcheka na yeye mwenyewe anajichekesha, anaona kama kitu cha kawaida. Ushaelewa? Lakini leo anacheza Mtanzania mwingine ndio mnaanza, unajua sasa kwa nini asimtumie Kibwana? Kwa ajili gani? Mbona akicheza yule mwa Ivory Coast amzungumzi kama Kibwana atumiwe? Ushaelewa? Yeah. Kwa hiyo tusiwe na double standard. Kama kwetu tunampenda Kibwana, tungemwambia since then, brother, hapo kuna shida. Lakini leo anapocheza Mtanzania mwingine, hamuoni kama mnakuwa wabaguzi? Anajisikiaje Nkane? Leo ndo mnaanza kutaja kwamba oh, kuna huyu, unajua huyu mchezaji wa national team. Nkane kwani hawezi kucheza national team? Kwangu mimi it's okay. Lakini pale alipokuwa anacheza Ivory Coast, yeye achezi, that would have been the time kumwambia bana, unajua unapotea dogo. Sasa leo anacheza Mtanzania mwingine, unaanza kusema unajua sasa huyu Kibwana, huyu unajua huyu national team material. Nani kwani hawezi kuwa national team material? Wachezaji wote wachezaji wa Yanga wana level ya wana standard inayolingana almost. Kwa kwangu mimi Mtanzania akicheza akipewa nafasi anacheza, to me is well and good.
Sawa bana, tunajua kuna baadhi ya wachezaji pia kwenye vilabu hivi vikubwa wanaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu, wanamaliza usajili wao. Kwenye kikosi cha Simba ni kama sasa hivi mwalimu ameanza kujipata, matokeo yamekuwa upande wake, lakini pia performance ya wachezaji imeanza kuimprove. Binafsi ukitazama kikosi cha Simba kwa hiki ambacho kinazungumzwa, kama kweli kwamba tuliona hata juzi msemaji alizungumza Ahmed Ally, ikitokea kweli Pacome wakimtaka watamchukua, kama wakimtaka akiendelea kuonyesha uwezo ambao wao wanaohitaji. Unaona nafasi yake kikosi cha Simba kwa namna ambavyo Simba kwa sasa inacheza?
Ni dhambi na ni nje ya professionalism kuzungumza na kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine tena mwenye mkataba. Ni utovu wa nidhamu. So mimi naamini Pacome ni mchezaji wa Yanga Africa. Na sijasikia Yanga Simba wakisema
Msemaji alisema kwamba
anasema kama wakitaka. Sasa hiyo ni sio, nafikiri it's no story. Kuanza kumzungumzia kama tukimtaka, tuna assess kiwango chake. It's no story. Mimi nafikiri kwanza Ahmed angejifunza kuheshimu wachezaji wa timu nyingine wenye mikataba pia. Yes, yule ana mkataba kwa wewe kiongozi wa timu nyingine, respect hiyo timu, ana mkataba na utaratibu upo. Wewe ukitaka kuzungumza na mchezaji, utaratibu uko umewekwa wazi tu. Kwa pia mimi kama kiongozi sidhani kama ni sawa sawa kuzungumzia mchezaji wa timu nyingine ambaye ana mkataba. Mimi nina wachezaji ambao wana mikataba pia kwenye timu yangu, lakini pia nataka niwape changamoto wasemaji ni viongozi. Respect ya watu wengine. Huyu ni mchezaji wa timu nyingine na ana mkataba haujaisha. Kuanza kumweka kwenye mazungumzo sidhani kwa kiongozi kama inakuwa sawa.
Simba imekuwa na kiwango kizuri hapa katika siku za karibuni, manake baada ya kupoteza mechi dhidi ya Yanga ya ligi wakarejea na wakakaa katika nafasi nzuri, wameenda kwenye break wanaongoza kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Jean Charles Ahoua, raia wa Ivory Coast, msimu uliopita akiwa MVP akiwa na ASEC Mimosas, anazungumzwa tofauti na vile ambavyo alianza msimu akiwa na Simba Sports Club. Unaona nafasi yake ya kuendelea kuwa bora msimu huu?
Sidhani kama ana ubora ambao watu wanaozungumza. Yes, I believe kwamba ana talent.
Yeah.
Ana talent ya kutosha kabisa. Lakini anacheza mpira fulani hivi kama immature. Bado hajanivutia kwamba kuona ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kupambana kiwanjani. Unajua football has changed a lot. Unapaswa kuwa na kipaji, lakini unapaswa kuwa na moyo wa kupambana kiwanjani. He's lazy, slack, anacheza yani anataka kumpiga mtu chenga ibaki kwa chenga tu. Kuna wakati unampiga chenga mtu akawa mbishi ukaweka na mwili wako ili akubali kwamba hapa kuna na sehemu inatumia nguvu, kuna wakati anatakiwa kujitolea na nakupa homework, nenda kiwanjani. Ndio mchezaji ambaye anaongoza kusemwa na wenzie kiwanjani. Kusemwa na wachezaji, na mostly wanaomsema ni wachezaji wenzie wanaotoka naye nje. Na hiyo ni ishara kwamba sio kwamba wanamsema kwa bahati mbaya, wanamsema wanaamini ana kitu, akiongeza kitu timu itafanikiwa. Lakini nimeenda siku moja pale amefunga magoli mawili, anapambana na kina Karabu, anapambana na kina yule nani yule Chemalon, watu kama wanne wanamwambia yeye na wote kutoka nje wanamuonyesha kwamba kuna kitu hakiendi sawa sawa kutoka kwake. Lakini kwa sababu watu wetu wengi wanaenda pale, wanaangalia chenga, kanzu, goli, wanashangilia huyu. Unajua hii ni mchezaji bora mara ya pili, sijui amefunga magoli mangapi sijui. Lakini baada ya kufunga goli, baada ya nje ya huo uchezaji bora, dakika 90 ukiziweka, ukifanyia evaluation, work rate yake kiwanjani inakuwaje? Kwa ubora huo unaozungumzwa. Sasa ni kama mwalimu angekuwa kuna wakati fulani anamweka sana nje, anamtoa, anafanya hivi, angetamani kumuona. Unajua kadri mchezaji anavyocheza, anacheza, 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 anatengeneza ubora. Sio? Anaendelea kukua. Lakini kuna kitu kipo miongoni mwa ndani mwa mchezaji. Anapaswa kuongeza kujitoa kwa ajili ya timu, anapaswa kuongeza work rate kiwanjani pale. Ni mchezaji ambaye anacheza zake, yani ni lazy lazy hivi. Haja bado mimi kwangu sijaona ule moyo wa kusema hapa ni gateway. Miaka 22 aliyokuwa nayo, anatoka Ivory Coast, anatamani kwenda kucheza nje. Ni kama vile ni mtu ametoka Lindi anakwenda kucheza Simba, ameamini kwamba hapa ndo nishafika basi. Lakini hata hao tunaotoka Lindi pia sasa hivi watu wanatamani kwenda kucheza Ulaya, si ndio? With that spirit sioni kama ni sawa sawa. I still give him time kwa sababu yuko kwenye adaptation period, lakini I would like nione akijitoa zaidi.
Ni kweli Yanga wameshuka kiwango au wamekutana na timu ambazo nazo zinapambana kutafuta alama tatu?
Inabidi majibu sahihi. Lakini umewahi wewe nikikuuliza Aziz Ki aliocheza msimu uliopita na anavyocheza sasa ni sawa?
Kwangu mimi si sawa.
Sio sawa.
Kwako wewe?
Sinakuuliza wewe kwanza.
Sawa.
Chama,
Bado.
Khalid Aucho.
Bado.
Sasa kama wachezaji wote nao kuuliza hao viwango vyao viko bado, it's automatically timu nayo inashuka.
Yeah.
Kwani wanaoipandisha timu kiwango ni nani? Si ni wachezaji? Wachezaji wakiwa na kiwango kizuri ndio timu inakuwa na kiwango kizuri. Kama wewe unaamini au nilokutajia viwango vyao bado viko chini, then timu pia imeshuka kiwango. Yes.
Kwa ni wazi wanatakiwa kurejea.
Wewe ndio umejibu. Mimi simekuuliza wachezaji na umesema wote hao wameshuka viwango. Basi wewe umesaidia kujibu. Kwa hiyo Young Africa itakuwa imeshuka kiwango.
Shukrani.
Unajua mpira sio mchezo wa siri, sio uchawi. Kwamba labda watu wanatuvizia tumelala ndio wanaruka na nyungo. Tunaitana kabisa bana, mchana saa 10 kuna mechi, kwa nini mnatuita? Sina sisi tuone. Kwa tunapoona tunakuja kuwaambia bana, pamoja na yote lakini jambo hili hapa liko.
Aliko sawa.
You take it or not, lakini itabaki kwa hivyo. Watu waliowaambia jamani, kidogo kidogo, mbona timu sio ile? Timu sio ile. Oh, mnatuchukia, mnafanya nini? Wakachukua moja, wakachukua tatu. Wenyewe wametulia.
Hapo hapo. Watu wanaamini kwamba wewe una shida na Yanga, ni kweli jemedari?
Shida nini?
Yaani kwamba wanaamini unapokuwa unawaandika wewe, yani kwamba unapokuwa unawaandika ni kwamba kitu chakachofanya wao kwamba
Sehemu ya kulala au chakula? Kinachosomwa, kinachoandikwa wewe unasoma.
yeah, sawa, nasoma post zako yes.
Wewe si mwandishi. Ukisoma unaonaje?
Ninaona sawa tu, lakini kwako sasa wewe ni kweli yani kwamba au ni mtazamo wa watu wa nje?
Sasa wewe kama wewe si nakuuliza wewe si mwandishi wewe. Wewe kinachoandikwa si unasoma? Unakiona kina shida yoyote?
Amina ni mtazamo wako kwamba wewe unapoona. Kwa lakini watu mashabiki.
Mtazamo wa kwangu mimi unaweza ukawa wewe, how do you take it?
Sawa?
Kama mwandishi wa habari inakuwaje? Kwa sababu hakuna kitu chochote Yanga unaweza katoka hapo akasema hiki wametusingizia ni nini? Kama mimi simsingizii mtu, kama sibuni kitu changu mwenyewe kiko pale.
Na vitu vingi tulivyowahi kuvisema, kuviandika ndo vinavyokuja kutokea baadaye. Siku moja nikupe mfano. Niliwahi kusema Young Africa wachezaji wao wamepata ugonjwa unaitwaje ule ulikuwa 2020 hapa? COVID-19. Walipata uviko kwa Kiswahili. Walikwenda Morocco, wakakaa kwenye hoteli moja hivyo wakapata COVID. Sawa. Mimi nikaandika Young Africa sababu ya kukatisha ziara wamepata COVID-19 na viongozi walipata COVID-19 kwa sababu wao hawakujua source wa habari ile alikuwa ni mtu aliyekuwa kwenye hoteli ile ile, Mtanzania anaishi Ulaya, ameoa Morocco, alikuwa pale. Akanambia Kazumari, Young Africa wamekatisha hapa, wachezaji kadhaa wana COVID, watu wengi kwenye hiyo hoteli wana COVID. Wakatoka hapa vijana wao Supriva sijui nani wakaandika, akatoka mpaka mwanasheria wao akaandika maneno mengi tena akaweka na sheria za Tanzania kwa wagonjwa walioko Morocco. Nchi ina matatizo hii. Yaani wagonjwa wako Morocco, mtu anachukua sheria za Tanzania akaziweka hapo, anatakiwa aseme waziri mkuu sijui nini nini. Wakina Priva wakanitag, mimi nikasoma nikaona hawa wana matatizo. Walipokuja hapo wakacheza mechi wakafungwa. Mtu aliyekuwa naye kwenye hiyo safari anaitwa Edward Kumwembe akaandika Yanga walifungwa nje ya kiwanja, wachezaji walipata COVID wakiwa Morocco. Sasa wale walikuwa wanasema nimewachukia wote, mtu aliyemlipia ticket alisema walipata COVID. So you can take it.
Shukrani sana.